Mshauri wa masuala ya kiusalama wa Marekani Mike Waltz ameendelea kumshauri rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky asaini makubaliano ya kuiruhusu Marekani kuyafikia madini ya Ukraine kama malipo katika vita vyake dhidi ya uvamizi wa Urusi. Waltz pia amesema Ukraine inahitaji kupunguza ukosoaji wake dhidi ya Marekani. Skola Kisanga anaarifu zaidi.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alimkasirisha Rais Donald Trump baada ya kumuhusisha na kile alichokiita kuishi kwenye sayari ya habari za uongo. Wakati huo Bwana Zelensky alikuwa akikutana na mwakilishi wa Marekani Keith Kellogg huko Kiev, na ameelezea mkutano huo kama wenye tija na kutoa wito kwa uhusiano imara na Washington. Hata hivyo, mkutano na waandishi wa habari uliahirishwa dakika za mwisho. Katika hotuba yake kwa njia ya televisheni kila usiku kwa taifa, Bwana Zelensky alirudia kuitaka Marekani kutoa dhamana za usalama katika makubaliano yoyote ya kumaliza uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine.
Генерал Келлог, зустріч, яка відновлює надію.
Jenerali Kellogg, mkutano ambao umerejesha matumaini na tunahitaji makubaliano imara na Marekani, makubaliano ambayo yanafanya kazi kweli.
Нам потрібні сильні угоди з Америкою, угоди, які справді спрацюють. Я доручив працювати швидко і дуже-дуже виважено.
Niliagiza kufanya kazi haraka na kwa umakini mkubwa.
Економіка і безпека завжди мають йти поруч.
Uchumi na usalama vinapaswa kila wakati kwenda sambamba, na pia kueleza kuhusu makubaliano ni muhimu.
Деталі угод мають значення. Чим краще прописані деталі, тим більше результат.
Maelezo yaliwekwa wazi na ndiyo matokeo yatavyokuwa makubwa.
Обговорили із генералом Келлогом фронт, необхідність звільнити всіх наших полонених, які утримуються Росією, а також необхідність надійної і чіткої системи гарантій безпеки, щоб війна більше не повернулася і щоб росіяни не ламали життя.
Tulijadiliana na Jenerali Kellogg kuhusu kile tunachokipa kipaumbele, ikiwa ni pamoja na kuachilia wafungwa wetu wote wanaoshikiliwa Urusi, pamoja na hitaji la mfumo thabiti wa wazi wa dhamana ya usalama, ili vita visirudi na ili Warusi wasiendelee kumaliza maisha yetu.
І щоб росіяни не ламали життя.
Siku ya Jumanne, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio alitoa taarifa baada ya mazungumzo ya zaidi ya saa 4 na wanadiplomasia wa Urusi huko Riyadh, Saudi Arabia, na kutangaza kwamba hatua za kwanza kuelekea mazungumzo zilikuwa zimekubaliwa na kutaundwa timu kutoka pande zote mbili. Vita vilianza wakati Urusi ilipoanzisha uvamizi kwa Ukraine miaka 3 iliyopita kufuatia kukalia kwao ardhi ya Ukraine. Rais wa Marekani Donald Trump, ambaye amemaliza mwezi mmoja madarakani hapo jana Januari 20, anaamini kwamba ushiriki wa Marekani katika vita vya Urusi na Ukraine si kwa maslahi yake binafsi, na kwa mabadiliko makubwa ya sera ya nje ya Marekani amechagua kufanya mazungumzo ya moja kwa moja na Urusi ili kuhakikisha kumalizika haraka kwa mzozo. Viongozi wa magharibi nje ya Marekani wameendelea kuonyesha kumuunga mkono rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema amezungumza kujadili hali ya kidiplomasia kabla ya safari yake ya kwenda Washington wiki ijayo. Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau pia amezungumza na Rais Zelensky na kusisitiza kwamba Kiev lazima iwe sehemu ya mazungumzo yote ya kumaliza vita.
Ni Skola Kisanga.